Nilivyoenda kule nimenunua dawa za 85,000 nikarudishia hapo kwenye duka lao hapo 85
Wapi huko?
Nje huko.
Nje, duka binafsi
nikarudishia. Nje hapo sijui la nani mimi sijui kwa sababu na mimi mwenyewe sijazoea mjini hapo.
La wenyewe.
la nani?
Nenda kwa Chambia nikanunua uzi kwa 25,000 nikamletea. Vimetimia, ila mimi kama mimi peke yangu nataka ila 100,000 nifanye pensheni baba yako. Nikamwambia usiwe na shida nitakupa, lakini ila baba yangu nimuokoe uhai.
Huyo daktari unamjua?
Kwa sura namjua ila jina simjui.
Nani wewe anataka rushwa shilingi 100,000 kwa mgonjwa? Simama mwenyewe. Nani anataka shilingi 100,000 kwa mgonjwa? Na ulimwambia kanunue dawa shilingi 80,000, kasema kanunue alafu leta 100,000. Ameleta dawa, na 100,000 yangu iko wapi? Asimame mwenyewe. Sasa naanza na wewe. Utasimama kazi na uchunguzi unafanya juu ya hili. Naanza na wewe na wengine wote ambao utawabaini. Utaratibu ni huu. Nataka nitoe tahadhari. Kama ulionywa utabadilika, na kama ubadiliki nitajua, na kama ulikuwa ufanyi usifanye. Nataka mabadiliko kuanzia leo. Lazima Ligula ijibadilishe.